Fitness.
Yule anaimbisha.
Unijui sikujui. Aya, unijui sikujui. Aya, we nani kwani bwana? Aya, we nani kwani bwana? Aya, unijui sikujui. Aya, unijui sikujui. Aya, unijui sikujui. Aya, unijui sikujui. Aya, we nani kwani bwana? Aya, we nani kwani bwana? Aya, we nani kwani bwana? Aya, we nani? Aya, we nani?
Bwana Dar es Salaam, bado tuko live kutokea Coco Beach Tanzania. Hivi sasa kwenye stage
Tumeweka kambi Johannesburg na nimerudi kukutana kocha wangu na Majaa pamoja na timu yangu nzima ya Narcos. Pia vile vile natoa shukrani kubwa zangu za dhati kwa Mafia Boxing Promotion kwa sababu sio mashabiki zangu tu au ndugu zangu tu, hata nyinyi kwenu waandishi wa habari mlikuwa mnauliza Mfaume vipi. Kuna vitu vingi, sio tu laza kwenye ulingo, pia vile vile kabla ya ulingo. Nadhani leo mmeenjoy, mmefurahi mashabiki wakifanya furaha pamoja na sikukuu, lakini pia ni sikukuu ya Mfaume Mfaume. Na natoa shukrani kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutusapoti. Kiukweli mchezo wa boxing unapanda thamani. Tukio kama la leo tunakuja kucheck face off jioni. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunacheki asubuhi, lakini sasa hivi tunapima asubuhi, tunapata nafasi ya kula, ya kupumzika, jioni tunafanya face off. Ni maendeleo. Pia vile vile kesho natoa shukrani kwa Mheshimiwa Waziri Kassim Majaliwa Majaliwa kuja kuangalia watoto wake, vijana wake, wanaye, tukiweza kupeperusha vyema bendera yetu ya Tanzania. Si mimi tu ambaye nimepata nafasi ya kucheza na Amavila kutoka Namibia, mabondia wengi tumepata nafasi ya kucheza na mabondia kutoka nje. Kwa hiyo neno la pambano kubwa lilobeba ni knockout ya mama. Mimi nimejiandaa vizuri kwa ushindi wa KO mbaya. Kwa hiyo na pia vile vile nawapa hamasa au morali wa Tanzania wenzangu waweze kushinda, ni heshima kwa mama na ni heshima kwa Watanzania wote Tanzania na media zote na mashabiki wote Tanzania. Miaka mitatu nakumbuka iliyopita nilikwenda Namibia kucheza ubingwa wa WBO, na yeye mwenyewe pia amethibitisha kucheza na bondia mkubwa wa Namibia Mika Shonena, na niweza kumaliza ubingwa raundi 12, lakini majaji walimpa mpinzani wangu wawili, jaji mmoja akanipa mimi. Lakini kwamba siku zote unapokuwa mwanamichezo lazima uheshimu maamuzi ya majaji. Mimi nikaheshimu maamuzi ya majaji nikarudi kwetu Tanzania. Leo amenifuata yeye. Kwa hiyo kile kipigo cha kaka yake kinakwenda kumkuta yeye kesho tarehe 26 pale Superdome. Kwa hiyo niombe mashabiki na wapenzi wa ngumi wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia burudani. Siri kwanza na kozi sisi tumekuta kwa sababu naweza nikasema toka tupo watoto, wengine kabla Mwenyezi Mungu hajatuleta duniani ilianzishwa kabla kocha wangu hajawa kocha alikuwa bondia. Ina maana ni muda mrefu. Kwa hiyo tengeneza vizazi na vizazi, wazee wanakuwa na watoto, mwisho wa siku watoto wamebaki na wamekuwa na watoto, tunapata support. Na ndio maana mara nyingi nikizungumza sipendi kuzungumza kama mashabiki, napenda kuzungumza kwamba hawa ni ndugu zangu. Nadhani mmeona watu wamefurika Coco Beach nzima, ni kwa ajili yao kuja kunisupport mimi. Hii kwa sababu gani? Kwamba wananituma kazi, ushindi wangu ni ushindi wa kwao wote pamoja na mimi pia. Kwa hiyo natoa shukrani kwa ndugu zangu kwa kuweza kunisupport. Naamini kesho kama leo tulivyojaza Coco Beach, tutakuja kujaza Superdome. Wajitokeze kwa wingi kabla kiza kijaingia, kwa sababu kutakuwa na ugeni mzito wa Mheshimiwa Waziri. Kwanza ningetoa pongezi kubwa sana na shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ili neno la knockout ya mama kiukweli kwamba linatia hamasa na morali kubwa sana. Tukirudisha kumbukumbu ndani ya mwaka huu 2024 kweli sikupanda kwenye ringi, lakini zaidi ya mabondia 10 wameshinda nje ya nchi. Kwa sababu ya nini? Ya mama. Kwa hiyo tunaamini kwamba mama ameweza kutupa kipaumbele. Zamani ilikuwa football, lakini sasa hivi pia ni boxing. Tunatoa shukrani na tunaamini na tunawaambia Watanzania wote pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tuwezi kuwaangusha. Tukutane kesho Superdome.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.